Wakati mwingine mzuri kabisa hapa kwenye ChillnaSky, na hii ikiwa ni Plus TV. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, karibu tena na kwenda kuzungumza na moja kati ya waimbaji mahiri kabisa kutoka hapa nchini Tanzania. Jina lake ni Bakari Katuti.
Yeah.
Oh yeah, nabidi nilipatie vizuri, lakini wamfahamu vizuri kwa jina la Beka Flavour, memba zamani kabisa wa kundi la Yamoto Band, lakini sasa hivi kama walivyo wasanii wengine Mbosso, Aslay, Enoch Bella na yeye mwenyewe, kila mmoja amechukua njia yake. Nilishawahi kuzungumza na Enoch Bella na vile vile Mbosso mara kadhaa. Ni Aslay na Beka peke yake ndio sijazungumza lile swali muhimu kabisa ambalo nitakwenda kumuuliza leo hii. Lakini kwanza Beka, wakati nimeingia na kukuta katika pigo ulizovaa hizi, nikasema huyu mheshimiwa diwani au mbunge wa jimbo gani? Nahisi kabisa una fit kwenye nyadhifa kama hizo, na pengine unaanza kujiandaa kule Morogoro, si utachukua jimbo gani mwaka 2040 sijui 2025. Mambo vipi?
Mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu.
Lakini usema na ule ukweli, hizi suti za kiheshimiwa zinakupendeza sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Au sio?
Yeah,
bila shaka ushaambiwa mara nyingi tu.
Mara nyingi nikitupiaga kodi hizi watu wananiambia humo ndo penyewe. Kwa hiyo Mungu akipenda, kujua bwana Mungu mengi, tunaweza tukakutana mjengoni bwana.
Mambo vipi Beka?
Safi kabisa kaka.
Na kumbuka nilisha kuzungumza na nyinyi mkiwa wote, lakini wewe kama wewe hivi hii ni mara ya kwanza.
Yeah, mara ya kwanza.
Na hata wakati tunazungumza kipindi kile ni miaka mingi, kwa hiyo hakuwa hivi.
Miaka mingi sana tulikuwa da kitambo kile tunaongea wote kama bendi. Bado tulikuwa hatuko hivi, hatupo kwenye mionekano hii.
Au sio?
Yeah.
Mungu anasaidia kwamba sasa hivi uko hivi na maisha yanakwenda vizuri sana.
Alhamdulillah.
Hongera kwa kazi mpya In Love.
Asante sana.
Au sio?
Yeah.
Moja kati ya kazi zako nzuri. Wewe ni moja kati ya watu ambao hamtoagi boko.
Yeah.
Yaani ni ngumu sana kutoa ngoma afu ikawa isiweze kuwagusa watu wengi. Sasa hivi ukitaka kujua kwamba wimbo umefanya vizuri, ukifuatilia tu page yako ya Instagram, utaona jinsi ambavyo mashabiki wasichana wazuri wana enjoy ngoma hii, au sio?
Yeah.
So In Love ni wimbo wenye true story ndani yake ama ni kawaida tu?
Kawaida tu. Kawaida. Unajua mara nyingi sisi tunaimba kwa ajili ya watu.
Okay.
Tunaimba kwa ajili ya watu kwa sababu wimbo unavyozungumzia ni watu ambao wapo kwenye mapenzi, yani wanapendana sana. Sasa huko mitaani wapo watu wapo kwenye situation hiyo, yani wapo wanapendana sana, wana enjoy maisha yao. Na wapo watu wengine wapo kwenye nafasi hizo, yani wapo kwenye mapenzi yao ambayo nimeimba. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni msanii na kazi yangu ni kuwaburudisha watu. Kwa hiyo naweza kuimba chochote wakati wowote. Napoangalia mimi jamii, napoangalia kwa nimeimba In Love kwa sababu ya watu ambao wapo kwenye mahusiano ya design ile. Lakini sio mimi. Haihusiani na mimi.
Okay. Okay. Kwenye part 2 tutafika huko kwenye maisha hayo.
Yeah.
So ni muhimu pia watu waweze kufahamu.
Yeah.
Tusalie hapa. Nikiangalia video ni nzuri sana.
Yeah.
Na ulianza kutease na video za na picha na ule video Vixen ambao umemtumia mle ndani. Na siku hizi bana watu wamtoagi ngoma kawaida kawaida, lazima utatuchanganya kidogo. Nikawa nahisi kwamba well, so Beka sasa hivi ndo amekalia hapa kwa sababu ulivyokuwa unaandika unampenda yule msichana na vitu kama hivyo. Ni video nzuri sana na ni Msafiri ndo kafanya. Hii ni video ya ngapi na Msafiri?
Na Msafiri kama video ya 4 sikosei. Video yangu ya kwanza ya Libebe, wimbo wangu wa kwanza ni kutoka kama solo artist.
Yeah.
Alishuti Msafiri Libebe. Na wimbo wangu wa pili pia Skinai alishuti Msafiri. Lakini pia nini Sarafina alishuti Msafiri. Naona Kiza pia kama 5.
Oh, yeah.
Alishuti Msafiri na hii pia ameshuti Msafiri In Love.
Kwa hiyo naona kwamba kuna chemistry nzuri sana kati yako na yeye.
Yeah, mara nyingi nikishuti na Msafiri, acha tu kwa video nzuri, lakini pia wimbo unakuwaga una mapokezi makubwa, yani unakuwa tofauti sana.
Kama ana kismati jamaa.
Yani kama ana kismart, yani tuna kitu mimi na Msafiri yani. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kazi nzuri sana. Na mwezi wa 6 ulikuwa unaongelea album yako kwamba kuna wasanii Nigeria, msanii mmoja, kuna East Africa na vitu kama hivyo.
Nashukuru sana. Yeah. Yeah.
Imefikia wapi so far?
Albamu iko tayari. Iko tayari na kweli tuna watu tofauti tofauti tumeshirikiana nao. Nigeria, Kenya, Rwanda, hapa Tanzania wapo wengi sana. Lakini kuna vitu haviko sawa kidogo kwa sababu unajua muziki siku hizi umekuwa kuna vitu vingi. Sio tu kama zamani, yani miaka ya nyuma ile mtu akitaka kutoa albamu process sio ngumu sana.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kupeleka kwa mwindi akakupa hela yako ukamalizana. Lakini siku hizi hamna, inabidi mwenyewe ujue utaiuza vipi. Na sio kuiuza tu, nyimbo zitaiti. Yani watu zitawafikia na wewe utapata kile. Kwa hiyo kuna vitu viko sawa, mimi na watu ambao nafanya nao kazi na timu yangu na management yangu, kwa hiyo tuna discuss, nadhani tukishakuwa sawa itatoka album. Lakini kabla ya album nadhani nimeshauriana nao, inabidi tuanze na EP kwa sababu EP kuna uwepesi kidogo wa kupromote kwa sababu kuna nyimbo 3 au 4.
Oh, okay. Yes.
Kwa hiyo najaribu kushawishi ili tuende, kwa sababu saizi game limechangamka sana. Watu wanatoa ngoma kila siku, kwa hiyo ukikaa muda mrefu nayo unawapoteza watu. Kwa hiyo inabidi tuende tukimbizane. Kwa hiyo tutaanza na EP kidogo alafu albamu itakuja.
Sasa ukizungumzia kuhusiana na muziki, kuna kitu ulikiandika mwezi wa pili.
Yeah.
Ningependa nikisome hapa afu nipate ufafanuzi kutoka kwako.
Sawa.
Uliandika, da, sema muziki wa Tanzania unapoelekea ni pabaya sana. Yaani msanii anasubiri msanii mwenzie akosee apate kutia neno ili apate attention. Sasa hii tuiiteje, au ndo boost ya kufanya kazi zetu zifuatiliwe sana au majina yetu yasipotee midomoni kwa mashabiki zetu? Bado sijapatia jibu, lakini kwa mtazamo mdogo naona tunaelekea kuua muziki wetu, maana baadhi ya wasanii wakiona kazi zao wanazotoa hazifanyi vizuri, basi wanawaza kufanya mambo ya ajabu waendelee kuzungumziwa mitandaoni. Tufanye nini muziki jamani? Tufanyeni muziki jamani, tukiendelea hivi hatutaweza kuwapata wasanii wapya tena, tutabaki sisi tuliopo tu, kitu ambacho sio sawa, maana watashindwa kutoka watu siku hizi. Hawasikilizi mziki kabisa, wanasikiliza na kutazama mautopolo tunayoyafanya kila siku. Ndio maana views zao baadhi ya hawa wasanii huko YouTube zinashuka kila kukicha. Ukiwafuatilia zamani na sasa, utakuta msanii alikuwa anapata viewers milioni 1 ndani ya siku moja. Siku hizi wiki kibao hawafiki hata milioni 2. Tuache ujinga, sisi wengine tunataka kutoa miziki yetu jamani, mtupumzishe kidogo. Da, umeandika vitu vingi sana humu, lakini nataka nijue ni hisia gani iliyokufanya ukaandika kitu kama hiki.
Yeah. Unajua zamani kulikuwa hamna ya mambo, siku hizi yamekuwa mengi sana. Yani watu, yani nimemaanisha kwamba kweli watu siku hizi wapo watu wasikilizi muziki.
Yeah.
Wapo watu wapo tayari kumfuatilia mtu kwa sababu ya vitu vyake anavyofanya tofauti na muziki. Na wanamsupport yani kwa asilimia zote. Alafu mtu mwingine ambaye anatoa muziki kama muziki na mzuri hata asimzingatie na asimsupport kwa design yoyote ile.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo inaleta ugumu. Yani nilikuwa natamani ningekuwa naweza ningefanya hii Bongo Flava, wasanii wote tunaoimba muziki Bongo, basi tuimbe muziki, tuachane na vitu vingine ambavyo havihusiani na muziki. Kwa sababu kuna mtu ana nafasi kwenye sehemu fulani, kwa hiyo anaona kabisa akifanya kitu kinafuatiliwa, basi anaweza akakifanya. Na akikifanya kweli anaweza kafanya wakati mmoja, mwingine katoa muziki wake na yeye anafanya tukio lake na vitu vingine, kwa unakuta mwingine anakuwa hafuatiliwi tena, inafuatiliwa issue nyingine tena sio muziki, yani kitu tofauti hakihusiani na muziki. Kwa hiyo unakuta kuna ugumu wa kupata watu wengine wapya kwenye muziki, kwa sababu na hii inaonekana kabisa kipindi hiki hajapatikana msanii mpya, yani msanii mpya ambaye katoka mwenyewe tu katoa ngoma watu wameisupport kama mkubwa, hayupo. Ni wale wale tu, lakini sio kwamba wapo mitaani watu wanaimba sana na wanatoa ngoma zao sana. Kwa mfano mimi nafuatilia sana muziki na nasikiza nyimbo za watu tofauti tofauti sana, wengine hata hawajulikani, lakini nasikiliza kwa sababu najifunza pale, najifunza kitu. Na sio kwamba sisikizi nyimbo za wasanii wakubwa ambao wameshafanikiwa, nasikiliza, lakini nasikiliza sana kwenye wapya, kwa sababu wapya wana vitu vingi sana vizuri vipya vya kujifunza, japokuwa wapati nafasi kwenye hii tasnia, wapati nafasi, hata hawazingatiwi kabisa. Na kwa nini hawazingatiwi? Kwa sababu sisi tuliopata nafasi tunafanya vitu vingi sana ambavyo havihusiani na muziki.
Na watu siku hizi ulimwengu ushako kwenye simu, kwa watu wanakuwa wanafuatilia sana vitu vingine. Mimi nikifanya kitu hapa cha ajabu ndo watu wanakipenda sana kuliko hata Kazi yangu.
kazi yako. Yeah.
Wanakipenda sana. Na hii imejionyesha. Mimi sio mtu wa mastori story, lakini ulisema nilitease picha na mdada. Uliona eh?
Ilienda ile.
Ilienda sana, comment nyingi, likes nyingi, vitu kibao. Watu ndo wanapenda vile. Lakini nikipost kitu kingine ambacho kina cha ukweli akihusiana na vitu vile, watu hata wana mpango nacho. Kwa hiyo inaharibu ile na inaharibu, sio kitu kizuri. Mimi nilisema vile kuna kitu kilitokea kwa kipindi kile.
Oh, yeah.
Ndio maana nikaandika vile. Kuna kitu kilikuwa kidogo hakipo sawa huko hapa kwenye hii tasnia yetu ya Bongo Flava. Ndio maana nikaandika vile kwamba hebu tuache kufanya vitu hivi basi tufanye vitu hivi ambavyo vya msingi zaidi, tufanye muziki, tufanye kazi. Watu waendelee kusikiza muziki mizuri, watu support kwenye muziki, sio waangalie vitu vingine ambavyo havihusiani na muziki. Tunasababisha kutopata watu wengine wapya kwenye muziki na ngumu, kwa sababu tunakoelekea ndo yanachanganya hayo mambo, yani stories zinapendwa sana kuliko vitu vya muziki. Kwa hiyo kumpata msanii mwingine inakuwa shughuli.
Okay.
Labda vile apate kutoka kwenye sehemu chini ya mtu fulani amsaidie ndo aende, lakini mwenyewe tu hawezi kufanikiwa. Saa hizi ni kuna ugumu huo sana.
Wewe huwezi kuishi kwenye hizo kiki ambazo zinakuja automatic, ambazo labda zinatokana na uhusiano, mmeachana na mpenzi wako ama mmekorofishana na vitu kama hivyo. Wengine ndio wanazitumiaga humo, wanapita humo humo. Wewe inakuwa ngumu kuishi nazo hizo.
Mimi yani siwezi, yani siwezi. Yani labda nipate trainer atakuwa nyuma yangu ana control maisha yangu ya muziki kwamba bwana tufanye kitu hiki. Yaani mtu awe ananipangia vitu vya kufanya labda, lakini mimi mwenyewe kukaa ku create kitu kama hiki nifanye kwa sababu ya muziki au boost ni sijai kufikiria na siwezi kabisa. Yaani mimi nachoaminiki kwamba natakiwa nikarekodi wimbo mzuri, nifanye video nzuri, niutoe. Watu wakiupenda utakuwa mzuri, kama hujaupenda huwezi kuwa mzuri, utabaki. Kwa hiyo nifanye mwingine. Lakini kuhusianisha hivyo vitu siwezaje, yani miaka hiyo, yani sio mimi. Na nadhani tulipotoka sisi, mimi nilitoka kwenye bendi, sasa tulilelewa hivyo sisi. Hatukuwa watu wa story story hivi na hivi na hivi. So hata baadaye nilipokuwa mwenyewe pia nimekuwa sipendi vitu hivyo, sipendi. Yaani ukiona kitu kimekuja kwangu cha story story ujue kimekuja automatic. Sio nimekitengeneza kwa ajili ya kupata attention au kitu kama hiyo. Yeah, siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Umesema kwamba kuna wasanii walikuwa wanapata views kibao, lakini sasa hivi zimeshuka kutokana na haya masuala wanayoyafanya. Nahisi kama zinawasaidia kupata views zaidi.
Sina hakika zaidi. Sidhani, yani kwamba zinawasaidia kupata views zaidi.
Yani hawa ambao ni wazee wa matukio wakitoa ngoma boom, views kibao.
Matukio. Hamna kitu kama hicho. Hakuna. Yani mimi nadhani views kitu kikiwa kizuri tu kinapata views wengi. Kikiwa kibaya kipata views wengi. Kwa hiyo sidhani kama ukifanya kitu ndo kitaboost labda wimbo kitu kingine, mimi hiyo siamini.
Na wewe views za YouTube ambao ni discussion kubwa sana kwetu, zinakupagawisha kwa maana kwamba ukipata ndogo unapagawa, ukipata nyingi wow, yani ni sherehe.
Hazijawahi kunipagawisha hata siku moja. Yeah, na sijawahi kuzifikiria. Yani mimi sio ugonjwa wangu kama watu wengine kwa ugonjwa wao viewers. Wapo watu wana ugonjwa huo, wakikosa viewers wanaona kama wimbo hujakuwa mkubwa, hujahit, hujafanya. Mimi siamini huko. Siamini huko, mimi naamini tu wimbo mzuri utausikia mitaani huko, utausikia sehemu tofauti tofauti watu hivyo, lakini sio kwenye YouTube pale.
Wewe kipimo chako cha wimbo kufanikiwa ni kipi ambacho unasuhuzika moyo wako?
Mimi kipimo changu wimbo kufanya vizuri mpaka mwenyewe anajiridhisha umefanya vizuri. Kama hivi nikiona nikitoa wimbo nika tease kwamba bwana wimbo wetu mpya huu, basi labda nikiomba clip kwa mafans nikipata nyingi mpaka nashindwa kuzipost. Naona tayari wimbo umependwa. Lakini mitaani wimbo ukiwa unalia. Mimi napoishi tu yani nimezungukwa na majirani wasikiza sana muziki. Kwa hiyo nikikaa ndani nasikiza muziki ya tofauti tofauti. Kwa hiyo kipindi cha katikati sikutoa wimbo mpya, nilikaa nilikuwa sijisikii yani. Naona ngoma za watu wengine tu. Lakini nimetoa wimbo mpya nikaanza kujisikia mwenyewe sasa, yani huku inalia huku inalia inalia, lakini sio pale, naamini na mitaani kote. Lakini kwenye TV nikikaa nikifuatilia naona ipo kwenye rotation, kwenye radio, kitu kama kwa hiyo naona hii wimbo umeenda umependwa. Wimbo ukiwa mbaya huwezi kusikia mtaani, huwezi kusikia, lakini hata watu wa maredio siku hizi ma DJ manini hawapigi wimbo ambao mwenyewe umshawishi.
Yeah, kweli.
Apigi. Kwa hiyo unajikuta umetoa wimbo lakini haupo kwenye mzunguko. Kokote, yani mtaani hausikiki, wapi hausikiki.
Kwa hiyo hapo mimi naona huu wimbo hujaenda, nihangaike kutafuta mwingine.
Kuna wasanii kama wawili akiwemo Amber Lulu wamewahi kusema kwamba concentration kama imegeuka zaidi kwa wasanii ambao wako chini ya hizi label pendwa, WCB, Konde Gang, Kings Music Group, Music Records na hizo tatu, kwamba kuwepo kwa concentration zaidi ama focus kwa hizo label zinawaathiri wasanii kama wao. Wewe hiyo unaiona kweli ni ina athari kwa muziki wako pia?
Haina athari yoyote kwangu.
Okay.
Inawezekana kwa mwingine akawa anawaza hivyo, lakini kwangu mimi sifikiri. Sasa mimi nachoamini wale wasanii ambao wapo kwenye chini ya lebo hizo ni wasanii kama nilivyokuwa mimi. Wenyewe wanaimba muziki kama naoimba mimi. Kwa hiyo sidhani kama hata hao wanaosikiza muziki pia sio kwamba wamefosiwa kusikiza muziki wa msanii fulani kutoka kwenye lebo fulani. Ndio maana wanasikiza hata muziki wangu, wanasikiza na muziki wa Amber Lulu. Yaani wanaosikiza muziki wangu ndio wanasikiza muziki wa yule msanii ambaye yupo kwenye lebo fulani pale. Na yule anayesikiza muziki wa msanii ambaye yupo kwenye lebo fulani na huyo pia anasikiza muziki wangu. Kwa hiyo mimi sioni yani kama kuna kitu, hamna shida. Kikubwa ukifanya tu mimi yani nabaki kwenye muziki tu, tufanye muziki. Kufanya muziki wako mzuri, watakusupport tu, watasikiliza tu. Wale ambao unaona wao wanaangalia sana lebo fulani, wewe hawakuzingatii, toa ngoma kali, utaona.
Okay.
Utaona wanakusupport vizuri kabisa.
Kuna kitu nimekigundua Beka kwenye muziki wako. Ni ngumu sana kuondolewa kwenye reli ya muziki unaopenda na unaoweza kufanya. Kwa maana kwamba sasa hivi watu wanajaribisha sound nyingi, kulikuwa kuna wave ya muziki wa Kinigeria, Agodai na nini. Sasa hivi kuna wave ya mapiano kwamba karibu kila msanii sasa hivi anajaribu kufanya, hata wana hip hop. Lakini ukiangalia latest song yako ambayo ni In Love, bado nampata Beka huyu wa Bongo Flavour tulioizoea kutoka Tanzania na kutoka kwako pia. Kwa nini uko hivyo hautetereki?
Mimi ndoto zangu natamani siku moja yani msanii kutoka Nigeria wapi akaja akafanya sound fulani vya singeli ya bongo.
Yeah.
Au akafanya sound fulani vya mnanda wa kitu, yani hivyo. Lakini toka huko tumeanza na Bongo Flava, hamna mtu ambaye wa nje alishai kuiga sound yetu hapa. Ni sisi tu kila siku tunaiga.
Yeah.
Sisi kila siku tunaiga kila kitu. Kwa hiyo mimi natamani siku moja watuige sisi. Ndio maana unanikuta nimestiki kwenye hiki ninachokifanya. Sio kwamba sipendi kuimba mapiano na sio kwamba siwezi kuimba mapiano. Watu wanaonisupport wategemee tu. Muda siku yote wanaweza kukutana na ngoma nimeimba mapiano kwa sababu ni biashara.
Okay.
Tunafanya kwa sababu ya kupata hela.
Aha.
Yaani hivyo tunafanya kwa sababu tunaangalia mafans vitu kama hivyo, lakini mimi sipendi, yani sipendi kufanya, sipendi kufuata upepo. Yani kimekuja hiki tunafanya hiki, kimekuja hiki tunafanya hivyo. Kwa hiyo tutafanya kwa sababu ya biashara, lakini mimi sipendi. Natamani siku moja watu watuige sisi. Na tunaweza sisi kufanya. Ni kama wasanii wa Bongo hapa wenye nguvu, wenye kila kitu, wakaamua kufanya kitu, kuumiza vichwa, kufanya kitu cha tofauti. Wanaweza tukapata siku moja sound afu ikaigwa na watu.
Okay.
Kuliko hivi kukaa kusikilizia fulani kafanya kitu, basi na unafanya kile kile unapita mwe. Hii ni shida, hii shida kubwa. Lakini mimi kama mimi sina uwezo wa kuitatua.
Yeah, kabisa.
Naacha ibaki ilivyokuwa, lakini sio kitu kizuri. Yaani wasanii, waandishi, yani media, yani wakishirikiana kwamba tusapoti hiki cha kwetu, tuachane na kile, tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana.
Umesema kitu ambacho ni sahihi kabisa kwamba as long as ni biashara, msanii atatengeneza ngoma itapendwa, atapata show, atafanya style yoyote kwa sababu ni biashara. Lakini mwingine akaniongezea akasema msanii atafanya chochote ili mradi tu asikilizwe, au sio? Kwa hiyo kumbe wakati mwingine ninyi huwa mnafanya kitu si kwa sababu unakipenda, lakini kwa sababu unataka kupata kitu fulani na maisha yaendelee, sio?
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hatuwezi sema never say never kwamba Beka hawezi fanya mapiano. Tukimsikia amefanya tusishangae.
Wasishangae yani kwamba kwa sababu mimi nachoamini, unajua kwa nini mpaka leo sijatoa wimbo? Naamini ni huu upepo unapita.
Okay.
Ziko sound umesema hapa zilikuja hazipo. Kwa sababu si watu wa kuigaiga tu. Kwa hiyo ikija sound nyingine tutaachana na hii ya mapiano, tutaenda kule. Kwa hiyo mimi naona naangalia kwanza upepo uende. Inawezekana siku sio nyingi watu wakaachana na hiyo mapiano.
Kweli.
Afu tukaja kitu kingine kipi. Kwa hiyo kama itaendelea kudumu hivyo hivyo wanaweza kaniona, lakini mimi si fagilii sana. Mimi napenda kuimba kile ambacho natamani kuimba. Yaani na enjoy kuimba, yani sitaki kuimba kitu ambacho yani najilazimisha. Ndio maana najitahidi kuimba hii Bongo Flavour, lakini Kwenye ustadi mkubwa sana kiasi kwamba ikitoka ikiwafikia watu wakaipenda na wakaisupport.
Okay. Wewe unapata hamasa wapi ya kufanya kuandika muziki mzuri, labda kusikiliza wasanii wengine na nini? Yaani ili kupata chaji ya kuandika ngoma nzuri, nini ambacho unakitumia kuboost?
Nasikiliza, mimi nasikiliza kama nilivyosema, nasikiliza muziki tofauti tofauti sana. Nasikiliza muziki ya kisasa hii na ya zamani huko zilipendwa sana, mimi napenda sana muziki ya zamani zamani. Kwa hiyo naangalia fulani amekosa nini kwenye uandishi wake na mimi nataka nifanye nini au kuna nini. Kwa hiyo kile ambacho ana ndo mimi najitahidi kufanya. Ili tu nipate watu wapende kwamba jamaa kafanya kitu kweli kimeonekana, sio cha kujanja ujanja, sio kama hivyo. Kwa hiyo najitahidi sana kufanya vitu vya kitofauti. Na hiyo itakuwa kwenye mwendelezo wa ngoma zangu zote zinazotoka, mtu akisikiza ataona kabisa huyu jamaa kuna kitu anacho anafanya hivyo yani.
Okay.
Sio kwamba sio mjanja mjanja, mimi sio mjanja mjanja, ujanja ujanja sina.
Yeah.
Yeah.
Kuna wakati ulipoteza channel yako ya YouTube, eh? Ndio hii iliyopo sasa hivi?
Yeah, ndio hii.
Ulipataje?
Ilirudi.
Okay.
Zilipotea, sio ya kwangu, ilipotea kwangu na ya meneja pia ya akaunti yake.
Bwana John.
Kwa sababu mimi akaunti yangu anaendesha meneja.
Okay.
Na ya kwake mwenyewe anaendesha mwenyewe kwa kila kitu. Sasa sijajua nini kilitokea, akaniambia bwana wamesepa nazo. Hazipo. Kwa hiyo akafuatilia mwenyewe, na unajua ndo mtaalamu mambo hayo, mimi mambo hayo ukiniibia YouTube umenikomoa.
Oh, yeah.
Siwezi kujua nitairudisha vipi. Kwa hiyo alipambana hivyo na hivyo na hivyo, akatuma huko huko kwa YouTube wenyewe wakamsupport, wakarudisha. Ya kwangu lakini irudi, eh? Ya kwako haijarudi. Ya kwangu ilirudi, ya kwake haijarudi.
Mpaka leo? Ilirudi, naiona iko hewani. Okay. Lakini nafahamu frustration ya hiyo.
Kwa hiyo kitu kama hicho. Ilirudi. Sasa sijajua na sijajua nani alichukua mpaka leo. Labda meneja anajua, lakini mimi sijajua, na hata hajawahi kuniambia kwamba bwana fulani ndo alichukua. Sijajua. Na sijui alichukua alikuwa anataka nini. Sijui hilo.
Nataka nijue kilikuwa ni kipindi gani kwako kuona kwamba channel imeenda, ambayo ndo of course kukusanya tena uanze upya sio kazi ndogo.
Ilinikata sana. Yaani nilikufa. Meneja alinipigia simu, bwana account hamna, nikaingia. Sioni. Nilidata. Nilidata kwa muda ule, kwa hiyo nikasema sasa ina maana tuanza upya.
I see.
Lakini ni matukio ambayo mimi sio yani kwa YouTube ilinitisha sana kwa sababu kwanza YouTube ni ngumu.
Ya sana.
Lakini kipindi cha nyuma mimi nishaibiwa account za Instagram mbili.
Oh.
Yeah, hii naitumia saizi sio, ndio maana mimi yani naanza upya sana kila wakati mtu
Ya kwanza iliibiwa kuwa na watu wangapi?
Iliibiwa nikiwa na nilikuwa iliibiwa ni kipindi hata sijatoaga nyimbo.
Okay.
Yaani hata ya moto inaelekea kufa kufa mimi sijatoa nyimbo nikaibiwa, ilikuwa na 300,000. Nilipotoa wimbo sasa. Ambao ikaibiwaga ilikuwa na 400,000, nyingine ya pili. Nilichanganyikiwa sana. Kwa hii ni ya tatu nilifungua hii. Ambayo sasa ina 500,000 na nusu huko.
I see.
Sasa inajitahidi kuilinda kidogo kwa shida kwa tena kwanza upya. Kwa sana.
Wanasema two factor authentication haya unaweka makufuli kama yote ili usiibiwe, kwa sababu nishaongea na Izo kwenye interview moja. Yeye aliibiwa yake nadhani mpaka sasa hivi ingekuwepo ingekuwa kama kwenye milioni 5-6. Lakini ndio hivyo, kuna muda akakata tamaa kabisa, akaachana na Instagram. Sasa hivi yupo anaelekea 200,000 au wapi, lakini nafahamu frustration ya kupoteza accounts.
Inaumiza sana.
Maana ni package muhimu sana kwa msanii.
Yeah, yani ile sisi unajua ukiacha hizo nini hizo media sio platform zingine.
Yeah.
Instagram ndo kama, yani ndo kama TV ya msanii.
Yes.
Ya kujitegemea, TV yake ambaye isiyo na masharti, ambaye mule anaweka rotation yake mwenyewe kuplay ngoma zake.
isiyo na masharti kutoka nje.
Sasa ukiichukua inakuwa shida.
Kweli.
Inakuwa shida sana kwa sababu sasa huwezi na utawapostia wapi watu wako ambao wanakusupport? Wana vitu vyako hamna. Kwa hiyo ikichukuliwa ile inakata, yani unapagawa kabisa.
Okay.
Na mimi nimekuwa mzoefu kidogo sababu mara mbili. Nimekuwa mzoefu, wengine na zimechukuliwa sio nyingi, 300,000 400,000 sio wengi, lakini hao ni wengi sana hao.
Okay.
Kwa Instagram wengi sana.
Wengi.
Wapo watu wengine wanaibiwa hadi wana milioni huko, wana milioni wanadukuliwa account. Na wana hivyo. Kwa hiyo sio kitu kizuri, kinaumizaga sana.
Sio kitu kizuri kabisa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni Beka Flavour. Tunapata break fupi, tukirejea kuna mengi mengine mazuri ya kuzungumza, so stick around.